Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo anazidi kutubariki. Leo ni tarehe 29 ya mwezi wa 12 2025. Tunazidi kumshangilia Bwana jinsi ambavyo amezidi kutusaidia na jinsi ambavyo amezidi kutubariki kwa namna ya kipekee, kama ambavyo tumekuwa tukitembea na mada inayozungumza ahadi na maombi. Na sasa tunaingia katika ahadi hii ya maombi na tunajikita zaidi katika hatua ya kuangalia jinsi gani sisi tumezawadiwa zawadi iliyo kubwa kuliko zote. Zipo zawadi nyingi katika dunia hii tunayoishi, lakini likumbukwe hili katika mwendelezo wa masomo haya ambayo umekuwa ukifuatilia sehemu mbalimbali. Leo nina mada hii ambayo natamani tuiangalie mimi na wewe popote pale ulipo. Habari nzima ya ushindi wa mwisho ni zawadi. Ushindi wa mwisho ni zawadi. Ndio ushindi ambao tunaendelea kuangalia tunapokuwa ukingoni, tunapokuwa mwisho kabisa wa kutimiza na kukamilisha mwaka huu 2025. Tunaangalia ushindi wa mwisho ambao leo ushindi huu tunauangalia ni habari nzima ya wokovu. Ndio zawadi pekee. Pia ushindi wa mwisho ni zawadi. Narudia tena, ushindi wa mwisho ni zawadi. Utakubaliana na mimi hili. Ni kweli tumeahidiwa vitu vingi katika dunia hii. Ni kweli wakati mwingine tumezawadiwa vitu vingi. Ni kweli tumezawadiwa vitu vingi kutokana na kila ambacho tumekifanya na kutokana na jambo fulani ambalo umelifanya, yaweza kuwa ulipata zawadi. Na tazama, na mtu fulani hapa amepata zawadi hivi karibuni. Happy birthday. Amepata zawadi fulani, dada fulani hapa, mtu fulani hapa anayenitazama yaweza kuwa amepata zawadi alipofaulu mitihani. Tumezawadiwa vitu vingi. Binafsi nimezawadiwa vitu vingi. Ukitoa hata zawadi za kufaulu kwa masomo tulipokuwa tukisoma, zipo zawadi nyingine ambazo tumepatiwa na watu mbalimbali ambao tumekutana nao katika maisha haya. Lakini nikuthibitishe ya kwamba Mungu pia amekuwa akituahidi zawadi yake ambayo ndio natamani leo mimi na wewe tuiangalie hapa. Zawadi ya kipekee hii ambayo tunaiangalia tunapokuwa tuko mwisho kabisa, mwisho kabisa wa kutimiza na kukamilisha mwaka huu. Sikiliza kwa ufupi hapa. Anasema kwamba lakini Mungu na ashukuriwe atupae kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Jamani, zawadi hii, kitabu fulani kinaitwa Desire of Ages, Tumaini ya Vizazi Vyote, ukurasa ule wa 409 anasema Kristo ameshinda kwa niaba ya wanadamu. Ushindi alioupata jangwani na msalabani ni ushindi wetu pia. Zawadi hii ni zawadi ya ushindi wa Kristo. Sikiliza mtu wa Mungu naye niangalia. Mungu huyu ambaye tumekuwa tukijifunza habari zake siku zote amebaki kuwa mshindi. Hakuna binadamu ambaye hapendi kushinda. Hata wewe yaweza kuwa unaniangalia hapa unatamani ushinde. Wachezaji leo Simba na Yanga ukiwauliza, kila mmoja anatamani kushinda. Sio hapo tu, waumini wote ambao wanasafiri katika dunia hii, kila mmoja wetu anatamani kushinda, kwa sababu ushindi pia ni kati ya kitu ambacho tumeahidiwa leo. Yeyote yule anayepitia changamoto fulani anamwomba Mungu, naomba unisaidie nishinde. Nikwambie tu mtu wa Mungu unayenitazama, hadi leo hii, tarehe ya leo hii, tayari wewe ni mshindi kwa Kristo. Hadi leo hii umebaki kuwa hai, tayari wewe ni mshindi kwa Kristo. Kwa sababu tu haujiamini kwamba wewe ni mshindi, ndio maana unabaki kulaumu, ndio maana unabaki kunung'unika. Haijalishi, naelekea kuomba hapa, dakika zangu zinaenda kuisha. Haijalishi unapitia changamoto zipi, Mungu huyu ambaye amekuwa nasi kwa mwaka huu mzima, unapaswa kumshukuru. Ni zawadi hii ametupatia sisi, ushindi wa dhambi pale jangwani, pale msalabani alishinda Kristo. Hata leo wewe ambao utakubali kushikamana na huyu Yesu, maumivu unayoyapitia, changamoto zinazokukumba, maumivu fulani katika ndoa yako, Kuugua, kote huko Mungu atakupatia ushindi. Naenda kuomba. Ni nini unatamani Mungu akupatie ushindi? Ni kitu gani? Ni changamoto ipi? Na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, mtoto wako huyu amebaki kuwa hai katikati ya wafu maelfu na mamia waliolala mauti 2025. Mimi na yeye tumebaki kuwa hai. Nakiri ya kwamba una makumuni na sisi, una makusudi na sisi. Msaidie dada huyu, msaidie kijana huyu, msaidie binti huyu apate kushinda. Zawadi ya ushindi ni zawadi ya kipekee ambayo umetupatia. Baada ya kushinda wewe Kristo, hata sisi unatamani tubaki kuwa washindi, tushinde maumivu, tushinde changamoto, tushinde magonjwa, tushinde dhambi, tushinde yote ambayo yamekuwa yakitusibu katika dunia hii. Msaidie dada huyu ashinde, msaidie mama huyu, baba huyu, mzee huyu ashinde. Kwa jina lako Yesu tushinde, kwa jina lako Yesu kuvamiwa na nguvu za giza tushinde, kwa jina lako Yesu, amina. Mungu akubariki sana.